Tunakaribisha maswali na walilahi alhamdu, leo katika darsa yetu tumehudhuriwa na mwanawachuoni mkubwa sana toka katika ardhi ya Kenya. Tupo naye hapa mbele yetu na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia atatusalimia, lakini tunategemea kesho inshallah baada ya sala maghrib tutakuwa naye, atafanya muhadhara hapa, lakini tutambue uwepo wake inshallah. Tukaribishe maswali kwa wale ambao wana maswali katika darsa ya leo au katika wiki iliyopita. Sheikh Ramadhani, karibu sana. Wa alaikum salam.
Nyumba ambayo itasomwa Suratul Baqara kwenye kamera sema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa kuna hadithi inayosema nyumba ambayo itasoma Suratul Baqara itakuwa ni kinga kwa siku mbili. Vipi usaha wa hadithi hii? Imethibiti? Na kama imethibiti, Suratul Baqara ina juzuu 2.5, itahitajika uzisome zote juzuu 2.5 au baadhi ya ayati zinafaa kuwa ni kinga? Swali langu hilo. Lakini swali langu la pili, uchawi huu uliozungumza kwa mikoa ya bara huko, zipo aina za uchawi mpaka na maeneo kabisa, unaambiwa huko kama mikoa ya kanda ya Ziwa kuna eneo lilikuwa linaitwa Gambush. Kwa maeneo yale yana vitisho vya wachawi wengi. Ikiwa tunasafiri tunaenda kwenye vijiji vya wachawi, hata huku maeneo yapo ya vijicho zaidi, wanasema huko maeneo ya tusiyataje ya mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga huko, tukifika maeneo yale, maeneo ya wachawi, kipi cha kufanya ili tupate kinga kabla tujalogwa? Ni ayati zipo au ni dawa? Maswali yangu mawili ndio hayo.
Maswali mazuri, lakini nijibu swali la pili. Swali la pili la kwanza kutaka usahihi wa hadithi hiyo kwamba nyumba itakayosomwa Suratul Baqara basi inakuwa haiwezi kuingiliwa na hasad au shirki ndani yake au ubaya wowote ndani yake. Nianze swali la pili kwanza. Nimeeleza kwamba dua iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kinga ni hiyo ambayo nimesema kwamba bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Dua hii Mtume ameifundisha kuwa ni kinga. Kwa hiyo hata kama ukienda Gambush, hata kama ukienda kule Ngende, ukiingia katika mji huo, basi dumu na uradi huo wa kusoma hii dua, hautoweza kuhusudiwa na shirki ya aina yote au uchawi wa aina yoyote, kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukidumu na kusoma Qur'an, Qur'ani yote ni kinga, yote Qur'an ni kinga. Kwa hiyo ukidumu na kusoma Qur'an, basi pia nayo ni kinga sehemu yoyote utakapokuwa unakwenda. Lakini pia kudumu kukaa na udhu, kukaa na udhu pia nayo ni kinga. Watu wengi wanakusudiwa kwa sababu wakati mwingine wanakuwa hawana udhu, wanapatwa na mambo machafu machafu ya kichawi, kwa sababu mtu anakuwa hana udhu. Lakini wanaokaa na udhu wanakuwa wasafi muda wote, ni ngumu sana kukusudiwa. Lakini pia kudumu na ibada, kufanya ibadati. Yani ukienda sehemu kwenye wachawi, dumu sana kufanya ibada, sunna zisikupite, zile swala za fardhu zisikupite, visimamo vya usiku visikupite. Inakuwa ni moja ya njia wewe kutokukumbwa na zile hasad za ule mji ambao wewe umekwenda. Lakini pia la mwisho, kudumu na adhkari. Muda mwingi uwe unadumu na adhkari, dumu na adhkari. Zile hasad au mambo ya kishirikina anakuwa hawezi kukupata ukidumu na adhkari, kwa sababu wale mashetani wanao wanaogopa mtu ambaye anadumu sana adhkari, na wenyewe wanajua Ramadhani kwamba huyu jamaa ni konki, kwamba yuko vizuri, kwa hiyo wanakuwa hawawezi kukuingilia ingilia. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana ya kuyafanya. Lakini je, hiyo hadithi imethibiti au haikuthibiti? Siwezi kutoa jibu la moja kwa moja kuwa imethibiti au haikuthibiti, kwa sababu sina uhakika nayo, sina uhakika nayo. Ila ninachokijua, Suratul Baqara ni kinga, ni wiqaya, ni kinga katika nyumba ikisomwa na mashaitani. Hilo ndilo ambalo nina uhakika nalo. Ila hilo la hadithi kuwa siku mbili kwa haingiliwi, hilo kusema kweli silijui, ila nitalifuatilia inshallah. Next week nitakuja na majibu yake. Swali lingine inshallah. Naam, Sheikh Khalid.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam habibi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Shehe, mimi nauliza, kuna mtu huwa anaamka usiku anakuwa anatembea bila mwenyewe kujua, yaani anaweza akatoka nje na akarudi ndani na akalala,
Karibu. Naam. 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 Naam.
au tena wakati muda ule anatembea akashtuka usingizini, yaani muda ule anakuwa yupo usingizini.
Naam. Naam. Naam.
Sasa sijajua kwamba je, mtu huyu anakuwa akarogwa au vipi?
Naam. Mtu anaweza akawa usiku anatoka yupo usingizi akiwa anatembea, na hii huwa inatokea kwa watoto mara kwa mara. Unamuona mwanao huyo anatoka kitandani anatembea anakwenda. Washirikina wana njia nyingi sana za kutaka kuanza kuwafundisha watu uchawi, na niwaambieni, wachawi huwa hawamfundishi mtu uchawi akiwa mtu mzima. Wachawi huwa wanaanza kumfundisha mtu uchawi akiwa mtoto. Hakuna mtu aliyekuwa mchawi wa kuruka usiku au kuanga hawa aliyepewa uchawi akiwa mtu mzima. Wote hapa mtakuwa hamtaki mkigewa hivi. Kwa hiyo huwa wanaanza toka wadogo. Kwa hiyo kama mtu anakaa na bibi yake, baba yake, mama yake mchawi anataka kumtoa, kwa hiyo wanaanza kutoka naye toka yuko mdogo, ana miaka 4 anatoka naye, anatoka naye. Kwa hiyo anakuwa akiwa yupo kwenye ile dimbwi. Kwa hiyo wakati fulani watoto huwa wanatolewa kwa staili kama anayosema Alafi hapa. Huwa wanatolewa wakati mwingine, mtoto anamtoa usiku, anatoka hivi, unamtoa wewe, ndio mtoto anazinduka hivi. Lakini kumbe ilikuwa ni ishara wanataka pengine wanataka kutoka naye kwenda kwenye shughuli zao za kwenda kumfundisha masuala ya kishirikina. Kwa hiyo hiyo ni ishara mojawapo ambayo sio nzuri unapoona mtu anatoka usiku yupo usingizini anatembea kutafuta mlango. Kuna mwingine anakuwa yupo katika ndoto ya kawaida, anaweza akawa anaota mtu anatembea hapa kanayanyuka hivi kweli, lakini mara nyingi kwa watoto inakuwa ni ishara kwamba huyu mtoto wale wachawi wanataka kutoka naye kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao za kishirikina. Japokuwa niliwaambia last week kwamba kuna kitu kinaitwa asihru takhyir. Takhyir maana yake washirikina huwa wanafanya mazingaombwe. Nikawaambia kwamba mtu unaweza kuona mwili wake huko lakini yeye hayupo. Hiyo ni takhyir. Hiyo ni takhyir na inafanyika kwa wachawi. Kwa hiyo jambo hilo sio ishara njema sana kwa mtoto, ni ishara kwamba watu wanataka kumtoa kwa ajili ya kwenda nayo kwenye mambo ya kishirikina, japokuwa kwa mtu mzima inaweza kuwa ni ndoto, au hata kwa mtoto wakati mwingine inaweza kuwa ndoto kwa sababu ya michezo kwa mingi mchana inaweza, lakini ni ishara ya kwamba kuna washirikina wanafanya hivyo vitu. Kuna mtu ameuliza swali hapa katika mtandao, Suratul Jinni nayo ni kinga kwa majini. Suratul Jinni sio kwamba ni kinga kwa majini, bali pia ni tiba kwa majini. Sio kama ni kinga kwa majini, ni tiba kwa majini. Ndio maana nikasema kuna sura inaitwa Al-Qawaqi, zile sura zilizoanzia na qul qul, moja wapo ni hiyo qul uhiya ilayya annahu istama'a min al-jinn in annaha istama'u annahu aywa. Hii ni moja katika tiba ambayo inatumika katika kuweza kujitibia sihiri, kujitibia na mashaitani, mtu aliyekumbwa na mashaitani wabaya. Kwa hiyo unapozungumzia Suratul Jinni ni kinga, lakini unapozungumzia Suratul Jinni pia ni tiba kwa hawa mashaitani. Kwa hiyo kwa aliyeuliza tunamjibu kwamba hii kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume ipo katika zile ayati ambazo zinasomwa katika aya za ruqya, na yenyewe kwa mtu aliyehusudiwa na mashaitani inasomwa Suratul Jinn. Kwa hiyo ni tiba pia ni kinga. Shawami, ngoja tumpe nafasi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Shekhe, mimi nilikuwa nauliza, nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza, kwa mfano mtu amelala, ni mwanaume amelala usiku, akawa anajikuta anafanya tendo la ndoa ambapo akiamka hakuna mwanamke na mwisho wa siku anakuta amejichafua.
Naam.
Na halikadhalika hali hiyo hiyo hata kwa mwanamke naye, mara pengine anaweza akalala akawa anaota anafanya tendo la ndoa pasi na mwanaume.
Naam.
Sasa nilikuwa nauliza kwamba huu ni uchawi au vipi na nini tiba yake kuondoa hiyo? Lakini pia ukatuambia katika zile aina za dawa pale ukatuorozesha kwamba kuna asali, tiba hizo pamoja na tende. Sasa lakini ukatuambia kwamba hizi tende sio aina zote.
Zinaweza zikawa ni tiba. Ukatuambia ni tende aina ya ajiwa.
Aisha.
Sasa tunataka utuambie hizi tende zinapatikana sehemu gani, maana hatuzijui sisi.
Swali la kwanza, kuota unamuingilia mwanamke, ulama wa elimu ya ruqya wanasema mara nyingi inakuwa ni mahaba. Kuna kule kuota wakati mwingine mara moja imekutokea kwa matamanio tu, pengine umekaa muda mrefu hujakutana na mwanamke, inaweza ikatokea hiyo hali. Lakini kuota mara kwa mara unamuingilia mwanamke au mwanamke anaingiliwa, ni ishara kwamba mtu huyu ana jini mahaba ambaye anamsumbua, ana jini mahaba ambaye anamsumbua. Na uondokaji wake ni kama nilivyoelezea, manake tatizo la jini mahaba ni tatizo sugu sana kwa jamii sasa hivi na linawasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo moja ya namna ya uondokaji wake nimewapeni njia za kuondosha aina za vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba mtu huyo ana jini mahaba na ni katika miongoni mwa aina za majini ambao wako. Mwenyezi Mungu akijalia mbeleni nitakuja kuwaambia aina za majini na tabia zao na vitimbu vyao na mambo yao. Wako majini wengi sana. Kama basi kuna Wazaramo, Wanyamwezi, wa Matumbi, nani nani. Na majini nao wako hivyo hivyo. Na watu wote wana tabia zao na vitimbu vyao. Na jini huyu ana tabia hii, huyu ana tabia hii, ana tabia hii. Ndio maana yule ambaye anayefundisha au anayefanya ruqya sharti awe na elimu ya kujua kwamba huyu amekusudiwa na ana shetani. Huyu ni shetani wa aina gani? Kwa sababu wale nao wana aina za mashetani, kwamba huyu ni aina gani, huyu ni naye kwa mtindo gani? Kwa sababu vita vipo vya juu, vipo vita vya chini, vita vya kwenye maji, unaona majeshi yanakuwa tofauti. Kwa hiyo huyu ni naye huyu aina gani? Unafahamu vizuri eh? Kwa hiyo wale nao wana aina zao. Kwa hiyo huyu ni jini mahaba ambayo mtu anakuwa anamsumbua. Lakini jambo la pili kuhusiana na ulizia kuhusiana na tende ajwa. Ajwa ni aina ya tende ambazo zipo katika ardhi ya Madina. Ni tende ambazo zipo katika ardhi ya Madina, na wanaokwenda kule nafikiri watakuwa wanafahamu zinauzwa. Ni tende very very expensive, ndio tende grade number 1, ndio tende grade number 1, na inauzwa bei ghali sana hiyo tende ya ajwa. Kwa hiyo ni tiba kwa maelekezo ya Mtume. Kwa huku kwetu ukienda Kariakoo yako maduka yanauza hizo ajwa, tende za ajwa, yako baadhi ya maduka yanauza tende za ajwa, lakini zinatoka huko katika ardhi ya takatifu ya Madina. Shawami, karibu tumalizie, tuna dakika muda umeenda, dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi swali langu nauliza kwa mtu ambaye anataka kumfanyia mtu ruqya awe ana sifa gani, na ruqya sharti lake ni nini?
Naam. Sawa, nimekuelewa Shawami.
Sasa.
Mtu anayetaka kusoma ruqya awe na sifa gani na ruqya sharti yake ni nini? Ndiyo Shawami. Ukisoma katika Minnatur Rahman mlango wa kwanza baada ya mukaddima, mlango unaofuatia yule mwana wa chuoni anaanza kuelezea sifa raki, sifa za yule msoma ruqya mwenyewe. Kwanza sifa yake awe ni mcha Mungu. Yaani kama unakuwa sio